Thank you, Excellency. ODM Magarini, Bwana Yesu asifiwe. Maneno yangu ni machache kwa sababu His Excellency the Governor ameongea mambo mengi. But allow me to say that an unprecedented thing that took us by surprise and imagined that we lost our party leader. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ingawaje tumempoteza baba wetu, hajatuacha kama yatima. Mumeona brigade yote ya ODM iko hapa na mumeona ya kwamba tumeamua kwamba tutashikana pamoja na tutahakikisha legacy ya baba tutaishikilia mpaka mwisho. Hapo tuko sawa. Nataka pia kuambia nyinyi wana Magarini, hayo ambayo mnaletewa hapa kuwa na by election, hiyo ni unyanyasaji, kwa sababu 2022 kura mingi zilipigwa Kenya, over 290 constituencies, na constituency 100 plus zilienda kotini, ambana ni moja tu ambayo imerudishwa kwa wananchi out of 100. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba nyinyi watu wa Magarini, kuna watu wanajaribu kuwadhulumu huko juu, na sisi kama wanachungwa tumesema ya kwamba tutasimama na watu wa Magarini na hatutakubali wangandamizwe ama wanyanyaswe na mtu yoyote. Ya pili, tumekuwa na by election hapa Malindi. Mnakumbuka katika Willy Mtengwa tulikuwa na by election huko Kajiado pale natoka kwa Memusi. Tulikuwa na by election pale ilikuwa inaitwa Bonchari. Tulikuwa na by election mingi sana. But in all those by elections, hakuna by election ambaye sisi tulipoteza. Hapo walijaza serikali yote wakati huo, wakajaribu kufanya mbinu zote kutunyang'anya kiti. Na walifanya hata hivyo tukiwa huko Kajiado. Lakini mimi nilikuwa naongoza mirengo yetu ya vijana. Na unajua vijana wetu si vijana wachache. Ni vijana ngangari kabisa. Ni jeshi ya mzee ambaye imesimama kweli kweli. Nataka kuambia kijana wangu Abdalla, uko na kazi sasa. Lakini hiyo mashinari yetu yote anza kuwayemusha chini. Na mimi naomba watu wa Magarini msiwe na wasiwasi kwamba kura yenu itaibiwa. Kwa sababu sisi tutakuwa katika kila kituo, tutahakikisha ya kwamba ile kura umepigia Harry Kombe imelindwa na imelindwa sawa sawa na itatangazwa kulingana na venye mlifanya. Kwa hivyo we are not going to take any nonsense. We are not going to take any shortcut. Nyinyi mmeshanyanyaswa ya kutosha. Na ni wakati sasa ya kuhakikisha jina ya Mung'aro imeenda huko juu. Ni wakati wa kuhakikisha jina ya Amina Mnyazi iko huko juu. Ni wakati wa kuhakikisha jina ya Harry Kombe iko huko juu. Tafadhalini msimame na viongozi wenu na mkae ndani ya chama chetu kikubwa, our national party ya ODM. Chama chetu ni chama ambayo inasimamia wanyonge, inasimamia Wamasai huko, inasimamia Wanakosi huko, inasimamia Oria huko, inasimamia Kenya mzima. Na baba amehakikisha ya kwamba haki yetu ya mwananchi wa chini imelindwa. And therefore I want to urge our leaders, tumehakikisha ya kwamba tutasimama pamoja. Tafadhalini chama chetu isimame kabisa. Na ile zawadi mtatupea ni kulete Harry Kombe bunge, ndio tufanye celebration wakati tunamwona baba. Asante Your Excellency. Mungu akubariki sana. You are doing a good work.
Haya, asanteni, asanteni kwa sababu wageni ni wengi na saa za IEBC ni saa 12, ndio tusije tukapoteza utamu tukasahau tuko kwa harusi ya mwenyewe, ama sivyo? Kwa hivyo acheni nichukue nafasi hii kabla ya viongozi wote wa kitaifa nimuite Mheshimiwa Harry Garama Kombe aombe kura kabla nialike watu wengine. Karibu Mheshimiwa.
DJ, tosha DJ.
Hiyo, piga piga hiyo. Hivyo tu step tu. Kanyaga.
DJ. Asante mstahiki gavana, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM Gavana Gladys Wanga, Mheshimiwa Gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, wabunge PK, Senator Stewart Madzayo, itifaki zote zikizingatiwa, mabibi na mabwana, hamjambo. Nitakwenda haraka sana kwa sababu ya wakati, ndio nipatie viongozi wengine wakaweze kuzungumza. Lakini kwanza ninaomba kura zenu kwa unyenyekevu. Pili, kwa nini naomba kura zenu? Ikikumbukwa mwaka wa 2002 nilichukua maji nikatoa pale Sabaki Primary mpaka Mijikenda. 2007 mkanipumzisha, maji hayakuinuka hata inchi moja. 2013 mkanichagua tena, nikaondoa maji pale nikaleta mpaka hapa Gongoni na Kazuhoni. Mkanipumzisha tena mwaka 2022 mkaniregesha tena. Nikashikana na ndugu yangu tukaenda kuchukua ile milioni 100 ambayo ilikuwa imebaki kule, tukaanza kazi ya maji. Hivi sasa mumeambiwa yamefika Marereni na yanaendelea vibao viwili kule ambako tulikuwa tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba maji yakaweze kufika huko. Niwakumbushe pia, wakati nikichukua hatamu ya uongozi, shule zetu za sekondari zilikuwa ni mbili peke yake, Galana na Marafa. Kipindi kile cha kwanza niliweza kujenga shule mpya 25, tukawa na 27. 2013 nikaziongeza tena hizo shule mpaka zikafika 37. Hakuna zingine ambazo zimeongezwa na mtu mwingine. Title deed, nikikumbuka nikichukua hatamu tulikuwa na title deed 3, tunaweza kuwahesabu hao waliokuwa na hizo title deed. Lakini kwa ushirikiano na serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki na Ruto wakati huo alikuwa ni waziri, tukaenda sambamba, mashamba yakaja yakapimwa na ile skimu ya Magarini Settlement Scheme, skimu 8 zote zile zikaandikishwa na title zikaanza kutoka. Tukaja na Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki mpaka pale Ngomeni tukapeana title deed. Tukaenda na Kivutha Kibwana Marafa tukapeana title deed. Hivi tunavyozungumza title deed tunaweza kutumia ile lugha nyingine tukasema ziko maya maya. Isitoshe, wakati nikichukua hatamu ya uongozi, degrees zilikuwa ni 2 peke yake, shahada zilikuwa 2 peke yake. Nikawasihi walimu waweze kurudi shule, wengine wakaenda Kenyatta University, wengine wakaenda Kampala International University. Kipindi kile cha kwanza baada ya kuanguka, hata hawa walimu walirudi nyumbani. Mpaka 2013 ndio wakarudi wakamaliza, nilipokuwa nimerudi tena. Hivi kipindi hiki nikishirikiana na mstahiki gavana hapa, mimi nilizunguka nikachukua wale vijana waliomaliza form 4 151 tukapeleka kule Bungoma. Tulitumia magari ambayo yalikuwa yamekodishwa na mstahiki gavana hapa na tukawapeleka vijana. Kunikatiza mimi ni kumaanisha hawa vijana 151 wa kule Bungoma ni warudi nyumbani, itakuwa ni hasara kwetu. Pia vile vile kule Weru tulipeleka vijana 800, ambapo pia ikiwa na shahidi ni jirani hapa Amina Minyazi, siku hiyo tukiwapeleka yeye ndiye alitupokea, na tukapeleka kule Godoma, tukapeleka na Kenya Coast. Hao wote kama ilivyo kawaida, Harry Kombe akianzisha mradi, akitoka ule mradi unakwama. Kunirudisha nyumbani ni kusema hawa vijana warudi waendelee kuhangaika. Je, mko tayari na hilo? Nipeni kura tukaweze kuendeleza maswala haya ya maendeleo. Pia vile vile watu wanalia, oh, anatumia CDF kuifanyia kampeni. Hela ya CDF imewekwa pale iweze kupata kiongozi, itumike vizuri na ikaweze kusaidia mwananchi. Na ndio maana hapo juu Mapimo Girls hapo juu tunajenga bweni la orofa. Hiyo shamba, pesa za kwanza niliwaita wenye mashamba na nikawalipa pale kwa chief. Haijamalizika kulipiwa, wanaendelea kulipa polepole, lakini zile pesa za kwanza ndipo pale pa shule pajengwe, ilikuwa ni hela yangu. Vile vile Mapimo Girls, Mapimo Boys nikaipatia ekari 8 kule Mapimo, imejengwa pale shule. Galana Girls nimeiweka kwa ekari 6 zangu, na Marereni Police Station iko kwa ardhi yangu. Ni nyingi ambazo nimeweza kupeana bure, free of charge kwa Kiingereza. Je, wako wajinga wengine hapa katikati yetu ambao wako tayari kupeana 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 tu hivi ovyo ovyo? Jameni, sikizeni niwaambie, hatuchezi karata ya pata potea. Hata huyo ndugu yangu huyo anayesukumwa huyo anasukumwa tu pale mbele kwa sababu anaonekana ana ujinga wa kutosha kwamba watu wakaendelee kunyang'anywa mashamba yao. Hiyo peke yake. Lakini na mimi natangaza hapa, hakuna mtu yeyote atakayenyang'anywa shamba lake ikiwa mimi bado ndiyo mbunge. Na kama hiyo ni uchochezi, sitafutwi mbali. Mimi kwanza natembea bodyguard niko naye, lakini natembea free of charge. Unaweza ukanitafuta na ukanishika, lakini nasema pale mahali umeishi kwa zaidi ya miaka 12, usihangaishwe na mtu yeyote, na akija kukuhangaisha dili naye, masuala ya kesi utaniwachia. Amen. Amen. Ndugu zanguni, sitaki kuwachosha, maana mwenyekiti wangu wa kitaifa yuko hapa. Kwa hayo machache au mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Tarehe 27, kura kwa chungwa, kura kwa, kura kwa. Asante mstahiki gavana.
Haya, nakubaliane na.